Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Tukiendelea na kubainisha maelekezo yake Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtii mtume wake ambaye ndiye mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ukiwa ni ujumbe wetu wa leo. Hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, qad hakamahu faja'alahu imaman wa hakima, Mwenyezi Mungu mtume huyu alimuweka kuwa ndiye hakimu na akamjaalia kuwa ndio imam kiongozi na ndiye hakimu anayeweza kuyahukumu majambo yetu sisi ummati wake, ummati Muhammad. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq litahkuma baina nnas bima araka Allah, hakika ya sisi, Allah anasema na kujisifu na kujiadhimisha katika ukubwa wake, tumekuteremshia kitabu kwa haki kabisa ili upate kuhukumu kati ya watu kwa kile ambacho Allah amekuonyesha. Kwa Waislamu wanatakiwa wamuweke mtume wao kuwa ndio hakimu wao katika majambo yao, na afanyi yeye ila ameonyeshwa nini ahukumu kati yetu. Mtume atoe hukumu ila ni ile ambayo auha Allahu ilaihi, Mola wake kamfunulia kwamba sema hili. Wama yantiqu anil hawa, yeye hatamki kwa kutamani kwamba kapenda kusema hili ama kumhukumu mtu hivi. In huwa illa wahyu yuha, hasemi yeye isipokuwa ni wahyi Allah subhanahu wa ta'ala kamshushia. Hii ni Suratu Nisa aya nambari 105. Na anasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, wa anihkum bainahum bima anzala Allah, basi hukumu kati yao kwa kile ambacho Allah amekuteremshia. Wala tattabi ahwaahum, wala usifuate matamanio yao. Mtume anakatazwa hapa kufuata matamanio ya wa binadamu, ima kwa hadhi zao, kwa wenyeji wao au kwa mali zao. Suratul Maida aya nambari 49. Na amesema vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, fala wa rabbika la yu'minun, na apa na Mola wako ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, hawaamini, la yu'minun, hawaamini hao Waislamu, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakuweke kuwa hakimu katika yale magomvi yao kati yao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, kisha wasipate katika nafsi zao shaka yoyote, mimma qadaita, kwa kile ulichokihukumu, wayusallimu taslima, na wasallimu amri kwa kile ulichokitoa ukakitolea maelezo, usalimu au kujisalimisha kwa hali ya juu. Suratu Nisa aya nambari 65. Shukran lakum ayuha almustami'un. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mapenzi na ufuasi au na kufuata yale yote kaja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.